Ni mtu wa Malindi Malindi, Diani na nini, lakini pia ile drinks ambazo anatumia, chakula na whatever, ame explain. Hiyo ndio ina define Swahili Summer yake, pamoja na playlist nzuri ya ngoma kali kama hizi. Ni saa 6 saa hizi, saa za Afrika Mashariki, dakika ni 56 zimepita. I'm the once amazing, always amazing Caleb Koyo. I got the original gunman toka 46 LangaLanga. Tunaendelea kuset my trends kwenye top 20 ya vibe yetu. This time ni tarehe 26 leo, mwezi ni wa 7. Tuko na Vegas King Cyrus kwenye camera 1 and 2, ananichua kabisa kwamba kila moments ambazo zinatoka hapa unaziona baadaye baadaye baadaye, ndo tuendelee kusababisha na kuzama kwenye levels zingine ambazo zina make sense. Yo Tef, what we talk about saizi ni kwamba kwenye EP ya Swahili Summer you tried ama you worked with a totally different producer ambaye nafikiri una work na yeye for the first time or something like that.
Yeah.
Yes sir.
Hii record nimework na Grandmaster Techniques ambaye yuko Kubwa Studios.
Kubwa, yeah.
Yeah, so ilikuwa first time yangu kuwork na yeye on time tunaanza Zama, lakini sasa tumefanya naye Responsible na Nikap.
Irresponsible, yeah. Okay.
So yeah, tumefanya kazi nyingi. Kuna collab ambayo pia inakuja mi na yeye.
Okay.
Yeah, bado tujaachilia kwa sababu pia yeye alikuwa na release EP yake August date 11, so nimempe time pia yeye aweze kufanya kazi yake.
Bado. Okay. Afanye mambo yake.
True kabisa.
I got that. Of course na projects kubwa kama EP Swahili Summer, unatoka from zone ambayo ulikuwa umezoea sana, producer ambaye ulikuwa umemzoea, you trying to get a new one.
True.
Huyu new one anakuja na new sound, new way ya kufanya kitu, creative process yake ni tofauti, the way anafaa akuwe handle tena ni different.
Yeah. Kweli.
Na hii ni pia ambayo iko very serious kwa career yako.
Kweli. True.
Sema ile pressure ambayo imekuja kujaribu hizi sounds mpya na everything ambayo Kubwa amefanya, hiyo uli take aje hiyo?
Aha. Okay, nilichukulia like it's about time I do what I do best. Unajua mi najua once I get a creative producer, flow yangu wanga tu tofauti.
Yeah.
I go with how everything goes, yeah.
Yeah.
Ukisikiza Nikap, the voice, everything is different from arrangement. Ukisikiza Zama ni tofauti na Irresponsible pia tofauti, yeah.
Okay. Yeah.
So mi napenda different type of arrangements.
Yeah.
Na kitu ambacho najua watu wata vibe nacho.
Yeah.
Unajua mi ngoma kama If Girls Can't Sing My Songs, I don't release.
Yeah. You don't do it. Nakumbuka hata interview ambayo tulifanya na yeye kwa calebkoyo.co.ke, ulisema yani people find it so difficult kuku classify kwenye sound moja, you know what I'm saying?
It's very hard because many versatile as an artist.
Lakini yeah, so much versatile.
Yeah.
But hata kama unaimba aje, like kuna melodies ambazo lazima zipite kwa ngoma zako. Nafikiri that's why girls like you so much na wanapenda ngoma zako pia.
Lazima. Yeah.
Yo, hii cover ilikujaje? Sababu naona the first time ulishare ukasema EP season is upon us. Hii cover ilikujaje? Like the idea behind the cover and everything. It's crazy, man. Ukafunika macho na jina, all that.
Yeah, jina, yeah. Because mostly hii idea ya cover ilikuwa nataka sasa kuonekana.
Yeah.
Mostly nimekuwa, I think nimekuwa na hide sana.
Okay.
Yeah, I hide a lot. Hata time yenye na achieve a lot, I hide a lot because wanasemanga ati sijionyeshe sana.
Yeah.
Lakini I think season is upon us.
Okay.
Game imechange, kila kitu imebadilika, you need to be seen more.
Yeah.
Yeah.
What do you want people to see so much about you this time na hii new season?
TEFERAH. I just want them to see TEFERAH.
Yeah.
Like TEFERAH anakam na all type of vibes. That's why the eyes are locked, but jina iko hapo. Yeah, like I only see me right now.
Okay. I see me internationally, real quick.
Yeah, internationally. 0 to 100.
I like that, man. That's my favorite song, yani ever.
Yeah, man.
Of course, cover ikatokea, umeexplain vizuri the idea behind the cover, which is very nice.
Yeah.
Fast forward kabisa ndo tukaanza ku receive track list yenyewe, na the first record ambayo uli announce on your Instagram ilikuwa Zama, actually ndio ilikuwa ya kwanza, ikaingia kwenye Audiomack, ASAP ikaingia kwenye trending, yani ni sound immediately ikaingia kwenye trending.
Yeah. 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 Kabisa. Immediately.
Yani, how do you create a song ambayo ukirelease tu hivi na tayari inaingia kwenye trending kwenye platform kubwa kama Audiomack, man?
But mostly naambiaga nimecreate fan base yangu. My fan base is lit bana.
Yeah.
If you check it online, wanakuwa wanangoja sana kazi yangu.
Okay.
Na ilikuwa a while before I released something that big. So nikaambia watu, hey, leo tunaingiza ngoma mpya Zama, twende nalo.
Yeah. Okay.
Yeah, in a few hours nikaiona trending, already playlisted on Audiomack.
Okay. Audiomack, yeah.
Yeah. Na ikazama.
So it's about creating a loyal fan base ambao wata support.
Yeah, mostly fanbase yako na pia ngoma ambayo mtu akisikiza hivi from the intro, they just know it's gonna be nice.
Yeah.
Yeah.
You talked about an intro. Kuna jamaa ambaye alikuwa ananiambia if a song is nice utajua with the first like 7 seconds.
Immediately if I listen to it, ndakwambia hiyo ngoma ni kali.
Yeah.
I don't need to listen to the whole song.
If you miss the first few seconds za ngoma, kama ni mbaya ngoma.
Done. That's why I don't like wasee wakianza song and then they start with a lot of noise ama you start shouting yourself out.
Yeah.
Don't do it, man. Just create something and you have 7 seconds to impress a listener.
To impress, yeah.
Yeah.
If you get it right within the first few seconds, basi ngoma itabaki kuwa memorable.
Kweli kweli. Ukiona if you remember any of my songs, utakumbuka I TEFERAH most of the times, because that's the 7 seconds that you got.
Tefera, yeah. Yeah. That you got impressed.
Yeah.
Ah, man. I like that kabisa bana. Zama ikazama na mpaka leo bado inazama.
Kweli.
Yo, naona uko na namba sana. Ukisema uko na watu ambao wanakukubali, basi uko na numbers kiukweli.
I got numbers.
Because kupitia Instagram account yako, this is like months ago actually, April.
Yeah.
Ndo ulikuwa na like ukasema more than 4.5 million monthly reach
On just one platform.
on one platform.
Yeah.
Hao ni watu ambao hii ni reach ambao wana consume anything ambao una post pale, including your music.
Yes.
So it's crazy. Hao ni fan base ambao wako drawn all over the years from day one mpaka wa leo.
All over. Yeah.
Ule TEFERAH wa kitambo, ule TEFERAH wa Dire Dire, TEFERAH wa 0 to 100, mpaka TEFERAH wa saizi kwenye Zama.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Wamebadilika vipi?
I think mostly unaweza sema confidence, productivity na consistency.
Yeah. Okay.
Hizo ndo vitu ambazo ndaza pride in whatever I've achieved over the years, because najua kuna watu wengi tangu enzi za Dire Dire ambao hawafanyi music right now.
Yeah. True story, yeah.
Yeah, wengi sana. So mimi naji proud kukua saizi ndaza inspire a younger generation of Nakuru music, na bado naendelea kukua one of them.
True story.
Yeah, man.
Yeah. True story, man.
Yeah.
Yo, the Gunman is here. Hakuna sisi, anaendelea kuinspire kama kawaida, akiendelea kuset ma trend pia. Na sisi tunaendelea kuhesabu ngoma ambazo ziko kwenye chart. Saizi Zama imepiga already. If you wanna listen to it again, sema tu Zama kabisa bana kwenye social za Anka Caleb Koyo, nitakuwa nimejua unadai aje.